Nimesikia ujumbe wa moja kati ya wasikilizaji wetu akishauri kwamba kwa kipindi hiki cha mvua mechi za ambazo zinachezwa kwenye viwanja vingine tofauti na Chamazi na Mkapa labda zisionyeshwe. Sidhani kama itakuwa ni sahihi. Mimi nadhani zionyeshwe tu.
Zionyeshwe tuone.
Zionyeshwe tuone kwanza kwa ajili ya kuepuka maneno yoyote ambayo yataleta sintofahamu baadaye ya kwamba labda kuna goli lilidhulumiwa, labda kuna haki haikutendeka kwenye mchezo, hiyo moja. Lakini la pili, ionyeshwe tuone, tupate fedhea tunayostahili. Ehe, yani ile aibu tunayostahili
Yaani onyeshwe tufedheheke.
ili tujirekebishe. Umeelewa? Ili tujirekebishe. Kwa sababu tukisha kuwa na kichaka cha kujifichia cha kwamba mechi hizo zisionyeshwe, bado hatutofanya kile kinachotakiwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba wanaohusika na ukaguzi wa viwanja vikaguliwe thabiti, kwa maana ya kwamba unajua mara nyingi msimu ukiwa unaanza inakuwaga ni kiangazi, sio masika. Sio? Kwa hiyo watu wanakagua kwa mazingira ya kawaida tu kwamba bana, okay, hapa kuna nyasi panachezeka, tuendelee. Lakini hatukagui miundombinu hasa ya uwanja, drainage system ya uwanja ikoje, kwamba iwapo pakanyesha mvua pana uwezo wa kuchezeka kiasi gani. Kwa hiyo tunapokagua uwanja tusikague tu nyasi, tukague na miundombinu yake ikoje, kwa sababu ndiyo inawezekana ikawa ni kipindi cha kiangazi, lakini kuna siku labda ambayo inaweza ikanyesha mvua hata kwa mara moja tu, kwa sababu hata kiangazi si huwaga inatokea mara moja labda ikanyesha mvua. Ikinyesha mvua itakuwaje?
Yeah.
Lakini je, tunavyojiandaa kwenda kipindi cha masika itakuwaje? Kwa hiyo tunapokagua viwanja tukague na miundombinu yake. Na tukizungumzia miundombinu tusikague mitaro iliyokuwa tu pembezoni mwa uwanja. Yale maji yanayotuama uwanjani yametengenezewa njia gani kutoka kwenye viwanja? Lakini pia
Viwanja ambavyo vimetengenezwa kwa namna hiyo vingapi?
ni vichache sana, of course.
Yaani kama nimekuelewa, yani tuhakikishe hivi viwanja si viwanja vya mpira wa miguu, mpira unachezwa kwenye pitch pale, ili eneo la pitch liwe katika viwango vizuri.
Tuhakikishe sahihi. Viwango vizuri.
Na hata huu ukaguzi unaofanyika, wanakwenda kukagua, wana utaalamu huo, ama ni kwenda kuangalia kwa macho bwana, hey, nyasi zimekaa sawa sawa na vitu kama hivyo.
Au kuna
Unakuwa na mtaalamu anaangalia.
sasa hapo ndo sijaelewa.
Swali zuri tutauliza.
Au hizi teams zenye hivi viwanja, unajua hata kwa wenzetu I mean zinazotumia.
Timu zenye viwanja.
Lakini ukiachana timu zinazotumia, hata wamiliki wa viwanja vyenyewe. Kwa mfano vyama, si viwanja vingi mikoani vinamilikiwa na vyama?
Wewe sema tu chama, ndugu yangu, usiogope. Wewe sema tu chama.
Chama ambacho ni cha Mapinduzi, tuwe straight tu, wanunue vitendea kazi kwa sababu unajua hata kwa wenzetu kwa sometimes viwanja vinajaa maji, lakini wana vile vimashine vyenye godoro ambavyo vinakausha. Umeelewa? Sasa sisi huku tusisubiri mpaka jambo linakuja ndo.
Lakini Job, tukiri hii mvua imekuwa kubwa, sijui umeelewa.
Sahihi.
Unajua kuna vitu haviepukiki, yaani huwezi ukaizuia mvua isinyeshe.
Avepkiki.
Tunafahamu uwezo wetu ama kikomo chetu cha uangalizi kwenye pitch, sijui umeelewa, uwezo wa mfukoni na kila kitu na utaalamu pia, sio? Ni hali ambayo haizuiliki, na huu uwanja ukirudi nyuma ulikuwa uko vizuri kweli kweli. Mimi hata nikikumbuka hata nikiangalia mechi ya Simba
Wakati unafunguliwa.
Yeah.
wamekipiga pale bwana, pitch ilikuwa imekaa sawa sawa.
Kipindi kisi ndo uwanja kwa umefunguliwa.
Sasa mvua imenyesha, umeshindwa kuhimili.
Na
Ndio hali ambayo tunaiona sasa hivi.
unajua Ahmed, watu wameona kwa sababu mvua imenyesha. Lakini ule uwanja uangalie mechi mbili tu nyuma kabla ya mvua, tayari maintenance ilikuwa ni changamoto tayari.
Kulikuwa kuna shida kwa sababu kuna eneo yeah.
Kwa hiyo hii mvua ni kama imekuja kuibua sasa ule ugonjwa kwamba sasa unaanza kuona pale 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 hivi.
Okay.
Wakati Simba wanacheza na JKT, nadhani ile ilikuwa ni mechi ya kwanza wanafungua uwanja tangu ulivyokuwa umefungiwa afu ukafanywa ukarabati.
Ndio. Ulikuwa safi. Sasa kutokea pale sasa ndio ulitakiwa kuwa kuna ya usimamizi mzuri.
Maintenance ikawa changamoto kwa sababu ukiangalia mechi mbili za nyuma walizocheza pale kabla ya mvua bado ulikuwa tayari uwanja ushaanza kuonekana hauko kwenye hali sawa sawa na ilivyofunguliwa wakati wanacheza game na Simba.
Mimi nafikiri
Kuna hoja hapa ambayo umeizungumza, ilikuwa ni ya msingi sana kuhusiana na viwanja na namna ambavyo tunakwenda kuandaa AFCON.
Kwenye viwanja ambavyo tunakwenda kuvitumia kuandaa AFCON, viwili vinajengwa. Kimoja kile cha Mkapa ambacho tayari kinajulikana.
Yes.
Umeelewa? Kingine ni Zanzibar. Kwa hiyo 99% ya viwanja tunavyovitumia kwenye ligi yetu havipo kwenye mpango wa AFCON. So 99.
Asilimia 99.
Yeah, kwa sababu kati ya viwanja tunavyovitumia kwenye ligi, kiwanja ambacho kiko kwenye mpango wa AFCON ni Mkapa tu.
Ndio.
Si ndio maana yake? Kwa sababu kuna kingine kinajengwa Arusha, kingine Dodoma.
Ndio.
Sio hivyo, ni vipya kwa ajili ya AFCON. Alafu kuna hicho kingine ambacho kiko Zanzibar. Kwa upande wetu Tanzania tumemaliza viwanja vyetu. Kwa hapo ni Kenya na Uganda, sio? Kwa hiyo katika viwanja vyote vinavyotumika kwenye ligi ni kiwanja kimoja tu cha Mkapa ndio ambacho kiko kwenye mpango wa hiyo AFCON. Hivyo basi tuna uwezekano sisi wa kuweka hizo nyasi bandia kwenye viwanja vyote kwa ajili ya matumizi ya ligi yetu. Umeelewa? Kwa sababu tutakapokuja kwenye mpango mpya wa AFCON kwa baadaye, baada ya 2027, tayari tutakuwa na viwanja vitatu ambavyo ni vya nyasi ya kawaida ambavyo viko up to the standard.
Ndio. Yeah.
So na tukumbuke hapo hapo kuna kodi ambayo iliondolewa kwa ajili ya nyasi bandia kuhakikisha viwanja vinakaa kwenye standard.
Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wenyewe wadau wa soka sasa kuhakikisha tunaiondoa hii fedhea ya viwanja. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kakataa kucheza kwenye nyasi bandia, kwa sababu naona 99% ya timu kama sio 100 zinavyoenjoy kucheza Chamazi. Nani hataki kucheza Chamazi?
Ndio.
Leo hii kila mtu ukimwambia mechi yake huku bora ucheze wapi? Isamuyo au kwenye viwanja vingine vya mkoani au Chamazi, atakwambia bora wapi?
Bora chama.
Bora Chamazi. And sometime kuna timu zingine unaweza kukuta zinaweza zikatamani kucheza Chamazi kuliko Mkapa. Sometime kwa sababu zao binafsi unaweza kukuta hivyo. Na Azam pia wanaenjoy kucheza pale. Sasa kama tunaweza tukatengeneza hiyo standard ya kiwanja kama kile Chamazi na wote tukapenda au tukapenda vinavyofanyika. Kwa sababu unajua muda mwingine sio viwanja 16 vinavyotumika kwenye ligi. Tuna viwanja takriban tu kama 10 sijui, kwa sababu kuna timu zingine zina share. Prison ana share, Prison ana share na mtu Mbeya, Yanga na Simba wana share hapo.
Viwanja. Yeah.
Kwa hiyo kuna viwanja vina share, unaweza kukuta ukipata viwanja tu 10 ambavyo ni bora kabisa.
Natosha.
Yes, at least angalia sasa hivi watu hatuzungumzi kuhusiana na Ruangwa. Kwa nani ukienda kwa Namungo.
Ndio.
Hatuzungumzi sasa, kilichobaki kwa Namungo tunachozungumza ni taa.
Ndio.
Kaitaba nayo miaka kadhaa nyuma tuliitoa kwenye moja ya viwanja ambavyo vinasumbua kwa sababu ilipigwa nyasi bandia. Sasa hivi tutaijadili kwa sababu pitch yake imesha expire.
Imeanza kuchoka.
Umeelewa? Lakini mjadala nao ulikuwa kwenye mwanga sasa, uongezwe mwanga wa taa kama ambavyo tunaweka mkakati wa namna gani tunataka tuweke taa kwenye viwanja vingi iwezekanavyo ili mechi za usiku zipatikane. Vivyo hivyo tupigie hesabu na pitch. Kwa mfano kuna sehemu chache unaweza ukasema uache au viwanja vichache unaweza ukaviacha kama vilivyo natural kama utaweza kuvitunza. Kwa mfano Mkwakwani ni sehemu fulani ambayo sioni kama inakuwa mbaya sana. Unajua shida na hivi viwanja vingine ambavyo navyo huaga vinakuwa vinasumbua ni vile ambavyo unakuta labda havikujengwa kwa ukubwa huo. Sijui nikisema hivyo nitakuwa naeleweka. Kwa mfano kama Mkwakwani unajua pale ulikuwa unajengwa uwanja wa mpira wa miguu. Let's say Meja Jenerali Isamuhyo labda sio kwamba wale walikuwa wameplan kwamba sasa sisi tutakuwa na timu na tutatengeneza uwanja kwa ajili ya timu. I think ile plan ya uwanja imekuja baada ya kuwa na timu.
Nakuwa na timu ya
Umeelewa? Lakini Mkwakwani umejengwa uwanja specifically kwamba tunataka mpira uje hapa.
kwa ajili
Umeona? Tofauti na yule mtu sasa nina timu, ngoja na mimi nitengeneze uwanja. Na ndio maana unaona hata miundombinu yake sio thabiti sawa na ile timu ambayo watu wamesema tunajenga uwanja kwa ajili ya mpira.
yeah.
Sports Arena.